Kwa majina naitwa Huruma Kibona, ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Sogea. Tumekuja kwenye ofisi ya Sogea ya kata ya Sogea kwa sababu tumerudisha fomu toka Jumamosi, nakala hatujapewa. Leo ni siku ya nne, tunakuja kwenye ofisi ya kata, wanatuambia tuje tuchukue nakala zetu, tunakuta wamefunga. Sisi kama wanawake pamoja wanachama wote wa kata ya Sogea, tunachotaka kwa tupe fomu zetu nakala ili tuendelee na uchaguzi. Bila kutupa nakala zetu hatuwezi kukubali uchaguzi ufanyike kwenye kata yetu ya Sogea.
Mpaka sasa hivi wamefunga milango, ambao ni maafisa watendaji wameondoka. Kwa masaa haya hawapo. Mimi nadhani ni viburi tu, kwa maana ya kwamba watupime sisi Chadema tukoje. Lakini nataka nizungumze jambo moja, kwamba kama uchaguzi upo jimbo la Tunduma, watuletee nakala zetu kuanzia kesho saa 2 tujue cha kufanya. Lakini kama uchaguzi haupo, watoe taarifa ya kwamba uchaguzi haupo, wote tusiwe na uchaguzi.
Lakini leo tulipokuja yeye akawa hayupo, tukamkuta msimamizi wa uchaguzi katika kata hii akasema ya kwamba fomu watu wote hawajachukua. Akakiri wazi kwamba ni kweli nakala zetu anazo na nakala za wenzetu wa Chama cha Mapinduzi anazo, akatuonyesha ziko mle ndani. Tukasema hapana, nakala za Chama cha Mapinduzi nyinyi tuwafahamu, mko kitu kimoja, hizo ni motion tu peke yake, tupeni nakala, kwa sababu sheria inasema mbele ya jeshi la polisi kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 5 kinachotuelekeza tunapoingiza kurejesha fomu, nakala ya pili lazima turejee nayo tunapokuwa tunarudisha fomu.
Kwa hiyo mimi niombe tu kama mwakilishi wa wagombea wenzangu ndani ya kata ya Sogea kwenye mitaa minne, watupe kwanza fomu zetu, watupe nakala zetu, turudishiwe na wa CCM warudishe, tuingie kazini.
Haiwezekani kwamba unaweza kumweka mtendaji au mtumishi wa serikali anayesimamia uchaguzi alafu asijue wajibu wake. Kwa hiyo tunachokiona hapa sisi ni kwamba ni makusudi matupu, hasa wakiamini kwamba uwezo wa CCM kushindana na sisi hawana. Kwa hiyo wanatamani kwamba wapite bila kupingwa, kitu ambacho ni aibu kabisa kwa chama ambacho kimetawala kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa maana ya mkurugenzi anashiriki haya mambo akiwa anajua. Najua kabisa kwamba anayafanya kwa makusudi. Kwa sababu pia hapa tunapozungumza kuna mitaa kama mitatu kata ya Chapwa wamepolwa fomu za uchaguzi, na waliopola tunaamini kabisa kwamba ni kushirikiana na wasimamizi wa uchaguzi kwamba tupole fomu zetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ni muase tu mkurugenzi ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi kwenye jimbo la Tunduma aepukane na haya, yaani aepukane kabisa na haya ambayo anaweza kutupelekea machafuko. Ukiangalia kwa mujibu tu wa utaratibu, ofisi za kata ambazo zinashughulikia swala la uchaguzi hazitakiwi kufungwa siku zote za uchaguzi. Lakini waandishi wa habari mkiangalia mpaka sasa hivi hapa ni saa 9, ofisi zimefungwa na hawapo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba hebu tuingie tu uwanjani, uchaguzi ufanyike, wa kushinda ashinde. Hatuhitaji kupata viongozi ambao wanasema mbona hatuheshimiki kama walivyokuwa wanaheshimika wengine. Hawawezi kuheshimika kama wachaguliwi. Kwa hiyo wachaguliwe wapigiwe kura, kama wakushinda ashinde basi atangazwe ili tupate viongozi wanaotokana na wananchi. Mchengerwa pia alione hili. Yaani anatakiwa aliangalie kwa macho yote. Yaani pamoja na kufanya figisu zote hizo wameandikisha watu ambao tunaona kabisa ni hewa, wengine mpaka marehemu wameandikishwa kwenye madaftari ya wapiga kura. Wawache tu marehemu nao wapige kura ili wachague watu wanaowataka. Sio wameamua kufanya hivyo, lakini tunahitaji uchaguzi, hatuhitaji kingine chochote zaidi ya kupata uchaguzi kwenye jimbo la Tunduma. Kwanza wanakubali kwamba fomu wanazo. Jambo la kwanza, fomu wanakubali wanazo. Kwa hiyo tunachohitaji ni nakala tu ambayo ni haki yetu kuzipata. Kwa sababu kama fomu wanazo, tunaamini kwamba wagombea wetu watateuliwa. Na kama watateuliwa, sisi tunatakiwa tuwe na nakala ili mwisho wa siku tuingie uwanjani tukiwa tumekamilika.
Tukiikosa hii nakala, tunafika siku ya uchaguzi, tunaenguliwa sisi kwenye uchaguzi wakidai kwamba hatujafuata taratibu, kwa sababu tu tutakuwa tumeikosa hii nakala. Kwa nikamwambia OCD, hii nakala kwetu ni muhimu sana, kwa sababu hatutaki kurudia makosa. Imekuwa inatumika mianya ya namna hii kutuengua sisi kwenye uchaguzi. Kwa nakala hii ni muhimu sana na nataka leo isipite. Tukakubaliana hivyo na OCD. Lakini mpaka hivi tunavyowatafuta nyie waandishi wa habari, tunakuja hapa, mjue tunaona muda unazidi kwenda. Tumekuja hapa saa 9 na wamefunga hapa ofisi kuanzia saa 6 na hawajarudi, na kipindi cha kuchukua fomu na kurejesha ofisi imefungwa. Sasa vitu vya namna hii, mimi kama kiongozi wa chama nataka nitamke wazi kwamba tunataka uchaguzi wa huru na haki kama Rais Samia alivyotamka kwamba uchaguzi wa tiripu hii tunataka uchaguzi wa huru na haki. Sisi unavyotuona kama viongozi wenzangu wa chama cha Chadema, tumehusika sana kuhamasisha watu wajiandikishe kwenye uchaguzi huu, na kwa kuwabembeleza tumetumia hata gharama zetu.
Tumewapigia simu wachungaji wahamasishe makanisani watu waende wakajiandikishe. Tumewaomba wachungaji, ni rafiki zetu, wengine ni baba zetu, kwa lengo tu la kutaka kuwarudisha wananchi wa Tanzania ambao wamekosa imani na taifa hili kwa sababu ya chaguzi ambazo ziko kwenye nchi yetu. Miaka ya nyuma, mwandishi wa habari, chaguzi za kipindi cha nyuma, watu wanaofanya biashara nje na nchi walikuwa wanalazimika kurudi kwa sababu kuna uchaguzi kwenye nchi yao. Lakini huku tunakoelekea sasa, hatutawapata watu wanaorudi kutoka nje ya nchi na wanakofanya biashara na kazi mbalimbali, hawawezi kurudi kuja kwenye uchaguzi kwa sababu wamekata tamaa, chaguzi za nchini za ovyo. Sasa uchaguzi huu ni moja ya chaguzi ambazo tulitaka tusaidiane na serikali kurudisha imani kwa wananchi. Lakini wenzetu wa CCM sisi tumewasikia wao wamesema uchaguzi huu watashinda kwa sababu wamefanya kazi ambazo zinaonekana kwa wananchi. Na ni kweli kwa muda mrefu sisi hatukuwa madarakani. Sisi hatuna hofu, tutaingia tukiwa tumekaa benchi kwa muda mrefu, ila tuna imani wananchi wanatufahamu.
Mimi naitwa Mariam Chaurembo, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tunduma. Jimbo la Tunduma au halmashauri ya Tunduma ina mitaa 71 na kata 15, lakini ina vituo vya uandikishaji ambavyo vitakuwa na wapiga kura 196. Tarehe 26 mwezi wa 10 tumeanza zoezi la uchukuaji fomu na mpaka sasa hivi uchukuaji fomu wetu uko zaidi ya 90%. Mpaka kufikia siku ya jana, kwenye mitaa 71, mitaa yote Chama cha Mapinduzi kimechukua fomu na kurejesha, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamechukua fomu mitaa 60 na kurejesha, lakini kwa wajumbe mchanganyiko wamechukua wajumbe 180 CCM, lakini wajumbe 165 Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni kweli siku za karibuni hapa kuna changamoto ambayo imetokea Sogea, na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliripoti, lakini ufafanuzi ni huu kama ifuatavyo. Ilikuwa siku ya tarehe 26 asubuhi, muda wa saa kati ya saa 5 mpaka saa 6, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilichokwenda kuchukua fomu kwenye kata ya Sogea ambayo yenye mitaa minne. Kwa hiyo wenye viti wanne walichukua na wajumbe mitaa yote kasoro mjumbe mmoja. Lakini kufikia saa 7 fomu zile walirudisha, walichukua fomu tatu ambapo walisign na walirudisha fomu tatu pia wamesign. Kwa hiyo baada ya masaa matatu manne walirudi kudai fomu ambayo ilikuwa watakiwa wapewe kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo ile fomu watakiwa wapewe kwa mujibu wa kanuni, muda ule ukawa ushakwenda, lakini walivyonipigia simu kama msimamizi niliwajibu kurudisha fomu 1, 2, 3, yaani kurudisha fomu tatu manake sio kigezo wewe cha kuteuliwa, as long as fomu yako umejaza sahihi. Kwa hiyo tuliwaelimisha viongozi wao wa Chadema, na mpaka leo tumefanya kikao na mratibu wa uchaguzi mkoa, kwa sababu sisi kwa mujibu wa kanuni fomu zile tutabandika tarehe 2, na kama msimamizi wa uchaguzi nakiri fomu walileta na wamezirudisha kwa utimilifu wake, wamezichukua tatu, wamerudisha tatu, lakini wao walikuwa na hoja kwa nini fomu moja ile hawajapewa. Ni kweli ile fomu moja hawajapewa kwa sababu wakisharudisha zile fomu tumeshazikusanya, zimeshaenda kwenye strong room ambayo sisi tunaweka. Maana kuanza kuleta fomu maana yake tunaanza kuchambua kabla muda wake. Kwa mimi niliwatoe hofu tu wafuasi, lakini na wananchi, fomu zile zimerudishwa, ziko salama, na siku ya kubandika wataona fomu zimebandikwa. Niendelee kuwaomba tuendelee kumaintain usalama na ulinzi wa Tunduma yetu, lakini niwatoe hofu kudhania kuwa hawatendewi haki, sio kweli. Sisi kama msimamizi wa uchaguzi tumetoa ushirikiano kwenye vyama vyote uliokuwa timilifu, na tumesolve kwenye zoezi hili. Kunakuwa na matatizo mengi madogo madogo pia tumeyasolve. Kwa hiyo niwaombe sana, kama kuna tatizo basi tupigiane simu na waje ofisini tusolve, na waelekeze wanachama njia bora ya kutatua matatizo Sio kuanza kuandamana na kuanza kuleta taharuki.